We need job, we need job, liar, we need job. We need job. Job, no rice. Job, no rice.
Mtazamaji wa Simamia TV, hawa ambao unawashuhudia hapo unatoka kuwaangalia ni vijana kutokea nchini Ghana, ambapo ni matukio ambayo yamekuwa hata Afrika nzima yanakuwa yapo, lakini vijana hawa sasa wameonyesha utofauti baada ya mwanasiasa kuwapa ni vyakula kama msaada fulani, na wakaona bwana, yani ni vyakula, tunahitaji kazi, hatutaki vyakula, chukua vyakula vyako. Uncle G, mambo vipi?
Naam. Mambo yako poa, niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Okay.
Idi tunamalizia malizia niseme.
Tunamalizia malizia. Okay, sawa. Umeona ile tukio tukirelate na hapa Tanzania, tunajua Tanzania ukizungumzia Afrika na Tanzania ipo ndani ya Afrika, bara la Afrika, na bara la Afrika mambo mengi yanakuwa yanafanana fanana.
Afrika.
Tuanzie hapo, unazungumziaje?
Hili tukio ambalo limetokea Ghana kwa siasa ya Afrika. Siasa za Afrika hazitofautiani sana, yani matendo yao mara nyingi ya wanasiasa yanafanana. Hususan tukizungumzia wanasiasa ambao sio waadilifu. Unajua Mwafrika unaponipa chakula, ukiangalia vizuri zile ni kama kilo 25 nadhani. Hazifiki 50. Au hata ingekuwa 50 bado, hata ingekuwa gunia bado haisaidii.
Hata ingekuwa 100.
Lakini tunakuja kwamba kwenye swala la chakula, unaponipa chakula leo, nitahitaji kesho, nitahitaji kesho kutwa. Kwa hiyo ukinipa bado umeendelea kunitengenezea shida na unanitengenezea niendelee kuwa omba omba kwako. Kwa hiyo wanasiasa ni kwamba wasio waadilifu mara nyingi wanachezea akili za wapiga kura wao ambao ndo wamewaweka kwenye zile nafasi. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanasiasa ana bezi zaidi katika kufaidisha tumbo lake kuliko wale, kwa sababu yeye nyumbani kwake hana shida. Na unapompa mtu chakula haumsaidii, unamuua. Lakini mtu unapompatia kazi, maana yake moja kwa moja unamtengenezea mazingira, hata huo mchele unampa kama msaada, anakuwa hahitaji tena msaada. Huo mchele atanunua kwa fedha ambayo anaipata, hata kama kazi yake ingekuwa ina kipato kidogo, lakini ni kwamba atakuwa ananunua mchele ambao unaendana na kipato alichonacho. Lakini unampa mchele ambao kesho kutwa haupo, atahitaji tena, ataupata kwa nani? Na huyu mwanasiasa ukiona ametoa sasa hivi, kuna kitu amekitarget kwa wakati huu, kuonana tena mpaka kipindi cha kampeni ndio atakuletea mchele mwingine. Sasa jiulize, kilo 25 utaweza kuzitumia kipindi cha kampeni mwanzoni anavyoingia madarakani, unapompa ile kula yako aingie madarakani, tena uje upewe kilo 25 nyingine wakati anahitaji tena kurudi. Kwa maana kwamba Tanzania tuna mfumo wa miaka 5, yaani umempa 2020 mpaka sasa hivi miaka yote unaendelea kusota, halafu unapewa tena kiroba kingine cha mchele 2025.
Okay, sawa Uncle G.
Haikusaidii kitu.
Sawa, haisaidii kitu. Lakini kumekuwa na hizi tabia zipo, na mara nyingi unajua mtaani tumeishi bado tunaishi na masuala haya tumeyasikia, na pia yapo ambayo tumeyashuhudia, na lakini bado yapo ambayo tunayasikia.
Yapo.
Unaweza kusikia bwana fulani fulani kiongozi yeye ana sehemu fulani huko anagawa hela hela, mara anagawa nguo nini. Sasa wananchi kuchukua hawa ambao wanaongozwa, yani wanapochukuliwa ule udhaifu wao kwamba okay, nikienda kwa Goodluck, Goodluck nikimpa furushi la mihogo, Goodluck atanipa kula ambayo ina zamana ya miaka 5 ya kumuongoza.
Hiyo. 5.
Ina maana yeye kachukua mihogo ya 2000, mimi kanipa miaka 5. Hii unaionaje?
Hiyo haiko fair kabisa. Tena umenikumbusha, nilikuwa naongea na diwani mmoja, yupo madarakani mpaka sasa hivi, ila sitomtaja jina wala sitotaja ni diwani wa kata gani.
Mm. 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 Mm.
Akawa ananiambia katika uchaguzi wa 2020 yeye alikuwa akipita hapa labda kwenye kijiji fulani anaenda kupiga kura, kwa sababu tunajua kati inakuwa na vijiji. Mbunge katika jimbo lake sasa, yaani diwani kaanzia hapa kwenye kijiji A, mbunge naye alikuwa kijiji C.
Mm.
Diwani akienda kijiji B au D, mbunge anaenda huko alikoanzia A. Akija A, diwani huko hakutoa hela kama rushwa.
Mm.
Halafu huku mbunge wa lile jimbo sasa naye anakuja huku anafanya nini? Anatoa. Na wako kwenye chama kimoja. Hawa wana kijiji wanasema, bwana, ulikuja kutupigia kampeni hapa, wewe huna jambo, mbona mwenzako katupa kitu? Kwa hiyo inabidi arudi tena kufanya kampeni kwa mara ya pili. Bwana, sikilizeni, hizi pesa mlizopewa kwanza ni kidogo, haziwezi kuwafikisha popote.
Mm.
Hebu nipeni dhamana mimi ya kuwa diwani, kwa mambo ambayo nitayafanya, mtakuwa mna fedha zenu wenyewe kuliko hizi 2000 3000 ambazo mmepewa, halafu mtu mnampa miaka 5.
Okay, swali.
Umeshaona?
Kuna kiongozi ambaye kabla hajapata madaraka anakuwa ndo anawania sasa kuingia madarakani, yupo kwenye mchuano labda uchaguzi, kiongozi wa chama A, yani yeye yuko chama A mgombea na chama B, anatumia kutoa vitu mbalimbali, atakuwa karibu na wananchi kwenye misiba, utamuona kipindi hicho.
Mm. Mm.
Kama hivyo anatoa tisheti, hela, atadhamini vitu mbalimbali vifanyike.
Mm.
Anatumia pesa yake, si ndio?
Mm.
Je, hii pesa anaenda kuilipia wapi? Yaani kwa sababu anatoa pesa, kumbuka. Anaenda
Aha, okay.
ataizibaje zibaje pesa yake?
Unajua siku zote mtu anapofanya biashara anategemea faida.
Mm.
Hakuna mfanyabiashara anayefanya biashara kwa hasara.
Hii ni biashara.
Tunapozungumzia siasa pia ni biashara, kwa sababu unapofanya biashara umefungua duka, si ndio?
Mm.
Mfano, so unategemea uuze upate pesa.
Mm.
Sasa na mwanasiasa anapoingia kwenye siasa sasa anategemea apate pesa.
Mm.
Kwa hiyo ni kama ameinvest kule. Kumbuka vyama huwa vinapewa, yani wagombea wanapoingia kwenye kampeni kuna pesa ambazo wanapewa.
Mm.
Mfano kama sijasahau, kama udiwani, unakuta diwani labda anapewa milioni 15 za kufanyia kampeni.
Mm.
Kwa hiyo zile milioni 15 anaweza kazitoa zote zikafanya kampeni kwa mazingira ya kuendesha kampeni yenyewe, lakini kwa mazingira ya kutoa rushwa pia.
Mm. Mm.
Umenielewa? Akitegemea kwamba anapoingia kwenye madaraka, kwa mfano kama fedha ya mshahara wa diwani ni ndogo sana, kwa nini mtu aache shughuli zake?
Mm. Mm. Diwani ana mshahara au ana posho?
Ni kama posho tuseme, kuna zile posho na vikao, lakini zile pesa kama mtu kweli anategemea udiwani tu ndo udiwani umpe hela, ni vigumu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anategemea sehemu nyingi sana. Unaelewa kwamba ile pesa lazima itarudi tu.
Mm.
Kwa hiyo kupitia zile posho zake, kupitia vikao, kupitia baadhi ya vyanzo vingine ambavyo wanapopata nafasi wanajua watapata mapato yao.
Mm.
Lakini pia kumbuka, inapokuja tena labda ameng'atuka kwenye udiwani, kuna anapomaliza ile mitano yake, ukiachana ile ya kampeni, maanake ya kampeni ni maanake amerudi tena.
Mm.
Lakini kama kuna ile pesa ambayo ya miaka 5 ya yani tuseme, sijui niseme ya kustaafu, kuna ile kiinua mgongo anapewa pesa nyingi sana ambayo anapata, ambapo tayari ana faida.
Mm. Mm.
Kwa hata kama ile milioni 15 yote aliimaliza kwa kufanyia kampeni, anajua ni wapi itamlipa, itarudi tu kwa namna yoyote ile.
Mm.
Kwa hii imepumbaza maendeleo kwa mwananchi ambaye ndo mpiga kura mwenyewe aliyelagaiwa kwa kupewa kitu kidogo.
Mm. Ina hasara kwa nani? Lakini amekubali kuragaiwa, kumbuka.
Ndio.
Yaani napokuja kwako napokupa andazi ili unipe madaraka, umekubali kupokea andazi na umekubali kunipa madaraka.
Na ndo maana nadhani kasema kwa nchi za Kitanzania,
Afrika.
yaani tuseme Tanzania na Afrika, lakini zaidi nizungumzie Tanzania ambapo ndo tunaishi.
Mm. Mm. Mm.
Baadhi ya watu wanauza haki zao, sio? Umenielewa?
Anauza haki yao. Unapopokea kitu, kwa mfano hawa vijana wangekubali kuchukua ule mchele, maanake ameuza haki yake, amemuuzia mwanasiasa.
Mm. Mm. Kwani mwanasiasa ana wajibu wa kumpa kazi mwananchi?
Mwanasiasa anaweza akawa asiwe na nafasi ya kumpa mwananchi kazi, lakini ana uwezo wa kumtengenezea mazingira mwananchi ya kazi.
Mm. Okay, mazingira ya kazi, kuleta wawekezaji, kushawishi na vitu kibao.
Kwa mfano tunaona tunapokuja kwa mfano viongozi, sawa?
Mm.
Nilimnukuu mkuu wa mkoa I think Dodoma, anakwambia unakuta kwenye halmashauri wamerundikana, sijui kuna afisa mipango, sijui afisa nini, yani waliosomea masuala yote ya kimaendeleo wapo pale kwenye halmashauri
Mm. Mm. Mm.
na wanajisifia kwamba tumekusanya kiasi fulani cha fedha kutoka kwa wakulima na wafanyabiashara ambao elimu zao ni ndogo kuliko elimu walizonao wale waliokaa kwenye nafasi pale wakupokeaji pesa.
Mm. Wapokeaji pesa. Mm.
Lakini hawa bwana wa mipango hawa sijui wa nini na nini na nini, ukiwauliza wao katika mwaka wamepanga kufanya nini na kitu gani wamefanya ambacho kimeleta maendeleo, hakuna.
Mm. Kwa wamekaa kwa ajili gani pale?
Ndo tunakuja hapo kwamba hata mwanasiasa wakati mwingine ana nafasi ya kutengeneza mipango. Kwa mfano, wabunge wa asilimia kubwa wana connection kubwa wana connection kubwa ya watu wa mataifa ya nje ambao wanaweza kufandi vijana wale dona wale ambao wanaweza kufandi project mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Mfano, tukija kwa Ngara,
Mm.
mfano tuseme labda Ngara ina mawe mengi, sawa, lakini kuna mikoa haina mawe.
Mm.
Umeshanielewa? Mwanasiasa anaweza kawa diwani au mbunge, lakini pia kujumlisha hawa viongozi, labda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na nini, kupitia zile connection za mataifa ya nje wakatengeneza, bwana, Ngara tuna mawe, hebu tutengeneze project, vijana wawe wanachimba na kupasua mawe, yanadisainiwa katika mfumo fulani ambapo yatakuwa yana soko labda mkoa fulani.
Mm. Mm.
Kwa hawa vijana watakuwa wana shughuli ya kufanya kupitia ule mradi ambayo itakuwa inawaingizia kipato.
Lakini Uncle G, sawa. Huo unaweza kuwa ni mpango kwamba kwa ajili umezungumzia labda wanaweza kawa na ushirikiano fulani na watu wa nje kugawa fund. Kumbuka naenda kwenye swali langu. Hizi kila wilaya ina halmashauri, si ndio? Na kwenye halmashauri wanakuwa wana sehemu mbalimbali, vijiji wapi wanakusanya mapato, si ndio?
Mapato.
Ina maana hizo sehemu zinazalisha na mapato yapo. Sasa kabla ya kuwategemea hawa, kumbuka hizi sehemu wanaozalisha wale kipato chao ni kidogo, lakini kuna kodi inaingia huko. Mm. Sasa kwa nini kabla ya hawa kwa kutegemea hawa sijui wawekezaji sijui nani, kumbuka let's say tunatolea mfano labda Ngara. Ngara kuna parachichi nyingi, si ndio? Kuna maharage na vitu vingine. Kwa nini mfano, kwa nini kusingekuwa na kiwanda labda, kwa sababu Ngara kuna parachichi nyingi, kiwanda cha kuzalisha juisi ya parachichi mfano.
Ya parachichi. Ndio tunakuja sasa kwenye mipango kwamba
Yani kabla ya kuleta watu wageni, hizi hela zinazokusanywa hapa, wilaya kama wilaya ingesema sisi kama wilaya au kama halmashauri fulani, pesa zetu kuna pato tutatoka kwenda taifa tunajua, lakini kuna kiasi sasa kitabaki kwa ajili ya maendeleo ya Ngara, Ngara iendelee iwe na kila kitu. Yanashindikana.
Ndio tunakuja hapo kwamba kama kungekuwa kuna mpango mzuri, organization nzuri ya wanasiasa na viongozi ambao sijui niseme wameteuliwa kwenye, na yani wale wa kuchaguliwa na wananchi na wale wa kuteuliwa na serikali yenyewe, wakatengeneza organization nzuri, wakatumia wale watu wa mipango, maendeleo, wa nini, yani wote wamesomea vingi ambao wamewekwa na vitengo vile, sawa, na mpaka kuna wengine wamekosa kazi.
Mm. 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 Wameteuliwa. Mm. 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 Mm.
Kwa kama kuna organization nzuri na mipango mizuri ya kuweka mikakati, na ndio maana nilitolea mfano mawe tu, sawa, lakini sijagusia dhahabu ya Ngara.
Mm. Mm.
Tukizungumzia Ngara, dhahabu ya Ngara ambayo ni parachichi, sawa.
Parachichi. Mm.
Bado Ngara wanazalisha ndizi, kuna kahawa, ambapo ingewezekana kama hawa wanasiasa kupitia connection walizonazo za watu wa nje ambao wanaweza kufadhili miradi, Wangeweza kuanzisha kiwanda cha kahawa Ngara au kila halmashauri.
Mm. Kuna kahawa. Mm. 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 Mm.
Hebu tusemee labda mpango wa halmashauri. Kila halmashauri labda Ngara iwe na kiwanda cha kahawa.
Sio lazima kiwe kikubwa.
Sio lazima kiwe kikubwa, ila wakulima wawe wana sehemu ya kupeleka mazao yao na kuuza, ili waendelee kuwa na hamasa ya kuendelea kulima, kwa sababu kuna mwingine mpaka sasa hivi tukienda vijijini wanalima kilimo kwa ajili ya kula wao wenyewe, kwa sababu hata soko ni gumu, hawana uwezo wa kusafirisha mazao kwenda nje ya Ngara, wanabakia pale pale walipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye kila mwaka ni chakula kwa ajili, ni kulima kwa ajili ya chakula, kulima kwa ajili ya chakula. Lakini kama ingekuwa kuna utokaji wa mazao yale yanaenda haraka haraka, kila mtu angelima parachichi kwake kwa sababu soko lipo. Kila mtu angelima ndizi kwake kwa sababu soko lipo. Kwa kungekuwa kuna kiwanda labda cha kahawa, kuna kiwanda cha kutengeneza juisi za parachichi, mafuta ya parachichi.
Mm. Mm.
Parachichi inazalisha vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Kungekuwa kuna kiwanda cha kutengeneza soda au kinywaji kinachotokana na ndizi.
Mm. Mm. Mm.
Tunaona kuna baadhi ya viwanda vinatengeneza labda sijui bia zinazotokana na ndizi.
Mm. Ndizi na vitu vingi mpaka rasta nasikia.
Soda zinazotokana na ndizi. Tunaona kuna soda ambazo zenye ladha ya nini ya ndizi. Lakini ukiangalia kiasili pia Ngara wanatengeneza juisi inayotokana na ndizi, wanaita mramba.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wanatengeneza pia pombe ambao wakiiboresha, kama kuna kiwanda ingeboreshwa na ingeuzwa nje ya Ngara, wangetengeneza wanaita gwagwa au rubisi sijui, ingeboreshwa kwa viwanda vidogo ambavyo vingetengenezwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hii mipango yote haipo, na ndio maana unakuta kwamba vijana wapo hawana kazi, wanaletewa vyakula ili wapige kura. Na wanasiasa wakati mwingine nikasema wanatumia udhaifu huo kwa sababu wanajua wakileta wafadhili watengeneze miradi, vijana wapate kazi, watapata ugumu wa kupata kula.
Mm.
Shida ndio iko hapo,
Kwa hiyo wanasema asiyejua maana.
asiambiwe maana.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtiririko huo ni kwamba watu watabakia kuwa mbumbumbu vile vile, watapewa. Tunaendelea uchaguzi 2025.
Nini kabla hujafika huko, nini kinapelekea hawa watu kuwa rahisi sana kudanganyika hususan kwa nchi zetu, nchi yetu ya Tanzania hususan tunazungumzia, yani kurubuniwa, yani kiurahisi kwamba mtu anapewa kipande cha mkate, anatoa, anapiga kula, anampa madaraka fulani na anamsifia sana, vitu kama hivyo.
Chanzo ni kwamba
Mm. Chanzo ni elimu, kukosa elimu au chanzo ni nini?
kuna elimu ya uraia na siasa, kwa sababu kama vijana hao wa Ghana walichokifanya ni uzalendo, wamekataa rushwa, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo elimu ya uraia na uzalendo imekuwa iko chini sana. Lakini pia tunakuja kwenye swala zima la vijana, tuseme sana sana vijana wamekosa, kwa sababu vijana ndio watakuja kuwa wazee. Vijana wamekosa majibu ya maswali yao. Kwa maana kwamba kijana anapelekwa shule na mfumo wa elimu wa Tanzania unavyojua, anapelekwa shule, anatengenezwa kuja kuwa afisa, lakini anaporudi mtaani uafisa anaukosa.
Mm. Mm. Mm.
Uafisa ndo hapo sasa tunakuta watu kuingia kwenye kulaghaiwa inakuwa ni vyepesi sana, na ndio maana tunaona hata kuna wasiosoma.
Na wasiosoma? Mm.
Unajua Mwafrika swala la kutosoma pia linachangia na sometime, yani sio wote, wakati mwingine ugumu wa maisha unachangia watu wasisome.
Mm. Mm.
Mtu anaenda shule, mazingira ya shuleni kwenye hayaeleweki, kuna ile saikolojia ambayo anaikosa. Kwa wasiosoma sio wote ambao hawajatengeneza mazingira mazuri, lakini tunaona wanaolaghaiwa sio wote kwamba hawakusoma. Kuna watu kabisa wana degree zao vizuri, lakini wanalaghaiwa.
Wanalaghaiwa kwa sababu gani? Kwamba kwa sababu ndo hawana kazi, kwa hiyo wakipewa chochote kitu hawana namna ya kukwepa.
Ni jobless, hawana kazi yoyote. Ehe. Wanafikiria leo, hawafikirii kesho.
Lakini wale kwa ile clip ambayo tumeona Ghana hawana kazi, hawana, lakini wakakataa mafurushi, wakasema we need job.
Kwa inawezekana washapewa mara nyingi.
Mm.
Hasa imefika wakati uzalendo umewashinda, wanasema bwana Bora tuishi hivi hivi.
Mm.
Kwa sababu Mwafrika
Kwa hiyo kumbe tunasema tunapiga nini marufuku kwamba ombaomba, kwamba kusiwe na ombaomba wa mtaani, kumbe kuna maombaomba wengine wanatengenezwa.
wametengenezwa na wanasiasa.
Yaani achana hao wa mtaani, kuna wengine ambao ni ombaomba hawajulikani.
Sasa wewe ukishakuwa tegemezi Mwafrika, ukishakuwa tegemezi una tofauti gani na ombaomba?
Kwamba kuna mtu akisikia mbunge fulani anakuja eneo lao anajua neema hiyo tunakula nyumbani.
Kuna soda ya 300,000. Mimi nilikuwa naongea na mtu majuzi, ananiambia kwenye jimbo lao bwana. Alienda kwenye kikao, walikuwa tuseme sijui niseme kama kijiweni au kuna visenta vile vya vijiji. Mbunge wao kaja pale kawachia soda ya 300,000. Lakini soda ya 300,000 mpo watu pale 300, 200. Cha kwanza kuna watu watapata, kuna wengine watakosa.
Hata mkiwa watano.
Kuna wengine watapata, wengine watakosa. Ni chanzo tu cha kutengeneza hata chuki. Unawagawanyisha wananchi. Hawa bwana, hawa ni wa mbunge, hawa sisi sio, kwa sababu sisi siku zote tunakosaga. Maana si wanapewa story. Mbunge kaja hapa, katupa bwana. Mwingine tena nikaa napiga naye story, ananiambia tulienda kikao cha halmashauri bwana. Akatuachia soda ya 200,000, lakini kwenye kikao mlikuwa wangapi? Sasa ile pesa ambayo ulipewa ulifanyia nini ambacho unasema kupitia ile fedha kweli kuna hiki nimewekeza? Jibu ni hakuna. Kwa hiyo nikaja nikaona kweli elimu ya uraia na uzalendo inahitajika sana.
Tumalizie kwenye nini kifanyike sasa?
Cha kufanyika ni kwamba kuna haja ya serikali kuhamasisha uzalendo na uraia.
Elimu ya uzalendo.
Watu elimu ya uzalendo na uraia, lakini watu wabadilike. Wabadilike kwa sababu kuuza haki yako ni jambo la kipuuzi sana. Naweza nikatumia kauli kama hiyo, japokuwa ni ngumu, ila ni jambo la kipuuzi. Unauza haki yako. Na shida haya mambo Afrika yataendelea sana, kwa sababu kumbuka kwenye mazingira hayo hayo wanakuwepo watu hawa ambao maafisa wa kupinga rushwa, na hayo mambo wanayasikia, lakini mara chache kusikia kwamba kuna mwanasiasa amekamatwa kwa rushwa alifanya 1 2 3, zinabakia tu kuwa romance hivyo inapita.
Kwani kachaguliwa na nani wewe? Huyu ambaye anakamata rushwa.
Anayekamatwa rushwa mara nyingi wanachaguliwa na wanateuliwa na hao hao ambao wanakuwa wamepita kimchongo.
Nani? Wanasiasa.
Kwa hiyo shida inakuwa iko hapo, lakini mwisho wa siku yote katika yote, sisi kama chombo cha habari pia tutaendelea kusimama kuibua vitu vya namna hii, kwa sababu tumeona mara nyingi sana watu wamekuwa kesi zikiendeshwa kupitia ushahidi pia wa vyombo vya habari. Kwa sisi pia media house tukitumia vizuri kalamu yetu ni sehemu pia ya kutoa elimu ya uraia, ni sehemu pia ya kukomesha vitendo vya namna hii.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa na Uncle G, mchambuzi wa masuala mbalimbali, siasa, uchumi, jamii, biashara na mambo mengine. Na mada yetu ilikuwa ni moto kabisa hapa, tukizungumzia jinsi ambavyo waongozaji na waongozwaji ni namna gani ambavyo wanavyoishi kwenye maisha yale ya kuhitaji kitu fulani, wenye nyadhifa na wasiokuwa na nyadhifa. Tunajua tumezungumza mengi na Uncle G ametudadavulia mengi kwamba nadhani umeelewa hapo. Sasa mwisho wa siku mimi niwape neno tu kwamba ukigawa 200 leo ambayo kwa ajili ya utoe kitu fulani, umpe mtu fulani kitu fulani, unakuwa unahalalisha kuteseka kwa kipindi hiko. Yani unateseka wewe, unawatesa ambao walikuwa hawajazaliwa, watazaliwa, watateseka, yani utaharibia yani kizazi na kizazi kwa sababu yako wewe.
Kizazi.
Kumbuka huyo unayompa hana makosa, ila wewe ndio unakuwa una makosa kwa sababu umefanya kama unawaharibia maisha kizazi chako cha baadaye. Lakini kitu kingine, kumbuka huyo unayompa hivyo, mwisho wa siku atakaa sehemu husika, atakwambia vijana sio lazima muajiliwe, vijana fanyeni kazi, wakati yeye ameomba ajira kwenu tena kwa nguvu sometime. Tunajua viongozi wapo ambao wanapita kihalali, lakini kuna ambao wanatoa wanachojua wenyewe wanachokitoa. Bwana, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G na hii ni Simamia TV. Endelea kufuatilia, weka maoni yako hapo chini, tutayasoma na tutayafanyia kazi kama kuna chochote cha maana ambacho utaona kinastahili.